Sanya. Ah. Oya Sanya. Sanya. Bwana kuna msala ndugu yangu.
Nini?
Watu hawajaamka mpaka sasa hivi. Basi mwanangu bora ukawashtue mapema kabisa, waamshe hata kimsala ikiwezekana.
Ngoja niende. Mimi nilikuwa niko, mimi sijalala. Watu wasije kuona kama na mimi nilikuwa nimelala. Mimi nilikuwa tayari nishajiandaa kwa ajili ya hiyo issue.
Huu ndio wito nilichokuja kukwambia.
Haina kwa hiyo niende kule sasa.
Wewe fanya hivyo.
Ai, msala huu hapa bwana. Ngoja niingie kila room sasa mimi nikaamsha, kwa sababu mimi unaniona kabisa niko full package ya kwenda mazoezini.
Si kama hivyo unaona watu wengine wamejikataa, wengine yani wapo mageto nini hawaamki, michongo kama hii hapa. Umenipata bana, tumeambiana mapema tuamke nini, tuingie zetu mazoezini wapi hapo badadadada, ushanielewa. Lakini naona watu yani kama ile wameliamsha. Jana mwenyewe simuona ile party ilikuwa hatari hapa nini.
Hawataki.
Baada ya mafunzo kidogo tukabidi kama waende kurefresh tena, baadaye jioni tena kuna nondo tena zingine, kwa kuna game pale akina Samata. Sasa mwanangu da, hizo room hizo humu ndani nomo. Yaani watu ni kama vile funguo wameitupa.
Mimi nishafanya mazoezi, nimetoka gym, nimekuja hapa nimekuta Mwanaidi na Adela. Nimeenda zangu beach, nimekimbia nao, nimerudi, nimeswim.
Kwa mmejitenga.
Sijajitenga. Watu hawataki kuamka.
Ngoja mimi
Tafuta wa kwanza, anza na Mshana. Ray Mshana, mfuate nani mwingine? Yaani waliokuwa jana kwenye kile kikao, kwenye ile party, mimi mwenyewe nilikuwepo, mfuate wa pili Dida.
muda wa mazoezi huu unapika. Mbona wenyewe muda nyinyi mmefanya mazoezi wenyewe tena?
Mazoezi, tumefanya mazoezi toka saa 12. Tumefanya mazoezi wenyewe, ndio mazoezi ya saa ngapi sasa hizi?
Lakini sasa hivi si ndo muda maalum jamani?
Jua lishawaka, mazoezi gani najua? Unajua maana mazoezi wewe? Unajua maana mazoezi?
Sasa hapo tatizo lipo kwa nani hapa?
Watu wa kuamka, watu jana wamelala saa 10.
Kwa hiyo mazoezi mmefanya watu wangapi?
Tumefanya watu watatu.
Mazoezi watu watatu. Kumbe kumbe au hiyo ni ilikuwa awamu ya kwanza. Ngoja, huyu Dida huyu. Dida. Kwani mpaka sasa hivi umelala wakati mnatakiwa muamke tuende mazoezini?
Wametuambia sote kuja kugonga jamani.
Amkeni basi, hebu amka sasa.
Haya.
Amka nikuone hapa sasa tuondoke.
Maneno mazito. Sasa kuna mazoezi ya saa 3 jamani.
Twende, amka, amka Dida. Dida amka. Amka Dida bwana, twende mazoezini. Mazoezi huyataki tena nini?
Nimechoka. Kwa hiyo
Amkeni twendeni sasa hivi hata kama ni saa ngapi.
maisha magumu haya sana. Unajua usingizi ni kitu muhimu sana. Tunachojua tukitoka hapa tunaenda shule. Tuache tulale basi.
Amige.
Umekuja sana.
Ni nini?
Lakini si mliamua mazoezi? Kwa nini mnalala mpaka sasa hivi?
Muda umeisha.
Unajua nyewe mmekuwa wavivu.
Basi unapeleka kule.
Ndio maana hata ili swala la mazoezi lilivyoletwa watu wengi walikuwa wamelipinga kwa 100%.
Sasa mimi nafanya mazoezi ya nini mwili wenyewe?
Sasa si mngesema kabisa kwamba hamtaki mazoezi, watu wakafanya vitu vingine.
Bwana sana. Si tayari.
Tayari. Mwambie Liliomi sasa hapo.
Kwamba niombe nini?
Kuhusu mazoezi leo.
Mimi sifanyi mazoezi, mwili unanitosha.
Dida sema mazoezi tunaenda kufanya twende.
Tutaanza kesho.
Mimi leo na msala leo. Leo nitachukiwa lakini sawa. Kwa nini?
Nani kafanya mazoezi asubuhi?
Tukubaliana mazoezi ni asubuhi, sasa hivi tunataka tuondoke tuendeni
Basi ndio tu tunakuja.
unakuja tena wakati ushaoga.
Yaani jamani, watu paka mabafuni mnatufuata. Jamani, tutaoga na mazoezi tutafanya. Jamani, tuacheni jamani, mpaka mavyumbani huku kweli. Tushasema tu tunalala mapema ndio tutafanya mazoezi. Jamani, jamani, Deriki. Hey. Ndio bahati mbaya, nakuja Sanya, nakuja jamani. Uwi, hivi mnataka nini nyie watoto? Nendeni basi nivae. Mimi nitavaa hapa hapa mpo.
Vaa, vaa, vaa.
Hii shughuli nadhani Ijumaa inawezekana.
Tumeamka saa 12, tumevaa, tumeshuka chini, watu wote wamedoro, wamelala. Tungefanyaje?
Sasa kwa nini hamkuamsha wenzenu?
Nimegonga, Adela sijagonga.
Sasa mtu karudi saa 11 unamwamshaje?
Watu wamepari mpaka saa 11, unafanya nini?
Leo kuna, unajua sio kitu cha mchezo kwa sababu kama ni watu watatu na umefanya mazoezi afu ni wanawake afu wanaume wenyewe.
Wamelala. Alafu jana kulikuwa kuna birthday, nasikia kulikuwa kuna birthday sijui, kwa hiyo wamekula bata mpaka wamepitiliza.
Day yenyewe ilikuwa mapema tu saa 2.
Wanalo.
Kuna msala afu hawa ndo timu ambayo iliondoka asubuhi kaenda kufanya mazoezi. Mimi mwenyewe unajua nimefanya mazoezi, si unaona? Nikarudi kulala, nimerudi kulala ili ni tuondoke kwa pamoja sasa ile wote.
Mimi nimeamka saa 11. Yaani si nilivyofanya mazoezi lisali moja nikarudi kudoji kwanza kidogo nisubirie sasa ile wa watu wote tuondoke nao. Kalala juu kaona bado haitoshi, kaja tena kalala kwenye kochi. Na wakati unaambiwa muda ni wa mazoezi. Mbona wewe George? Si tumwambia mazoezi, mbona mmelala mpaka sasa hivi jamani?
Yeah, niliwaambia ni wa mwisho kuniamsha. Wakishakusanyana muda kuondoka niambie.
Kwani hamjaenda? Wanawake wameenda kufanya mazoezi, wanaume mmelala.
Kwa wanawake ni vizuri wakienda.
Ndo wana michezo tutakiwa nyie ndo mtuongoze.
Sisi tayari tunayo mazoezi yetu. Nyuma si kuna garden huko, tunafanya mazoezi yetu sisi.
Kwa nini hujaenda kufanya mazoezi?
Mimi ndo wa kwanza.
Umefanya mazoezi na nani?
Mwanaidi, Madebe pamoja na
Mwanaidi hajamtaja huyu. Sasa mbona Kwa nini unajisema?
Nilikuwa na Mwanaidi? Nilala kwa kina Mwanaidi kwani?
Wamesema wameenda watatu.
Kabla umeniuliza na mimi nimekutajia watu watatu. Mimi nilikuwepo huko wakati tunafanya.
Wewe umekutana nao asubuhi.
Nimekutana nao asubuhi wapi? Si ndio kwenye mazoezi? Kama mtu hawezi kuwahi kula chakula, hawezi kuwahi mazoezi.
Kwa nini umelala mpaka sasa hivi wakati unajua kuna mazoezi? Ricardo, wewe ni mchezaji mzuri sana wa mpira na tulikuwa tunategemea swala la mazoezi, wewe ni mmoja kati ya watu ambao unatakiwa mtuongoze.
Mimi mazoezi yangu sio bongo movie. Mazoezi yangu sio bongo movie, nafanya kila siku. Twendeni Sasa hizi ndio wenyewe wanasema kitaalamu kufanya mazoezi katika jua ni nzuri zaidi, hata kwa wale ambao wanataka kupunguza weight.
Basi.
Hivi hamna gym? Hamna gym mndani?
Sijaiona.
Sema Ricardo, tuongee tu ule ukweli tu. Ili swala la mazoezi hapa limekuwa ligumu sana kwa watu. Ni kitu kigumu.
Angekuwa Maulidi yupo tungefanya mazoezi sababu angetuamsha wote vizuri. Lakini baki wote mabonge nyanya. Ama mfanye mazoezi.
Kwa shughuli ya mno.
Mimi nakafunga kwenye gari langu bana. Mpira makoni ni njumu nini, jezi mtu wa mazoezi.
Na uliva katoto ito to leo mpaka kokoriko ko getoni kulamba mwiko ko sakafuni kwa tandiko ko koriko mama taniua.
Sasa Ahmed anapenda sana. Ahmed anaonyesha anapenda sana mziki kuliko kwenda kufanya mazoezi. Na tukubaliana tunaenda kufanya mazoezi. Kwa nini?
Hivi ni kweli?
Hivi ni kweli wewe hutaki masuala ya mazoezi, unataka tuzungumzie? Okay, tuzungumzie ngoma.
Bwana,
Unaonaje wakati tungekuwa tunaenda wakati umeamka sasa muda ule maalum, unakimbia huku unasikiliza hiyo ngoma huku unafanya mazoezi?
Mimi nimeamka nafanya push ups.
Hebu piga kwanza. Mbona sasa unyooke hapo kuna kilima.
Nyoke wapi hiyo unapiga hivyo ili na tumbo pia likate.
Wewe uone kabisa kilima kile pale.
Lazima na tumbo pia likate ukifanya vile.
Mbona umepiga nne tu?
Kwa hiyo inakuwa kama vile
Kapiga nne, mimi sipigi hizo nne. Nne hizo mimi sirudishi.
Nirudie tena.
sema mwamba anahema.
Na
1 2.
Upigaji wake lakini.
Sema katanua mikono.
Mikono mbona umetanua?
Sasa si wide.
Mikono ikae hapa hivi.
Unataka hivi?
Hebu kocha rudisha mikono ndani kidogo afu tuzungumze. Afu wakati unapiga tuzungumze, tupige story. Tuzungumzie mechi ya Aston Villa jana vipi?
Ilikuwa fresh. Mbwana Samatta kupata nafasi ya kucheza. Ole Watkins kapiga goli, alikosa goli la wazi.
Lakini hiyo sauti yako sio ile ambayo tunaisikiaga ya uchambuzi.
Sasa si asubuhi
Vihusiani. Tuendelee. Samatta ulimuonaje?
Samatta kucheza.
Kwa nini unahisi acheze sasa hivi apewe namba ya kwanza?
Kuna mtu kanunuliwa paundi milioni 28 pale.
Kwa hali yake itakuwa ngumu au?
Sana.
Sasa tunafanyaje?
Twende basi tena.
Hebu piga kwanza.
Niambie wewe unavyotaka au vipi?
Nataka hivi. Shika.
Nionyeshe.
Unajua sisi watu wengine ni watu ambao umeona mikono hii? Mikono umeona je? Umeona?
Sasa push up kuna wide.
Sasa push up ziko tofauti.
Mimi nataka upige hii.
Kuna wide, sikiliza sana. Kuna wide ya kutanua kifua. Alafu ukifanya hivyo maanake unataka kipande hivi. Ndio maana hata ukikaa kwenye benchi unaambiwa kuna wide, alafu kuna close up ili.
Sasa anachambua. Umeelewa? Lakini anachambua push ups.
Kwa hivi, nataka hii. Wewe unaweza kuweka mikono hivi.
Vyovyote.
Unaona mikono hivi?
We nipe tu, mimi nalipa.
Unaenda.
Rudi sasa.
Unaenda.
2 3
Yaani hiyo maana yake unatengeneza na bicep.
4. Tulia. Una struggle mwanangu? Ndugu mtangazaji, hali yako ikoje?
Mambo vipi? Umeona hiyo push up?
Hivi ni kweli? Hivi ni kweli anajua kupiga push up huyo?
Sasa hivyo hivyo ukiwa unaendelea, Jana mechi ya Aston Villa ulikuwa unaionaje? Endelea huku unapiga push up.
Mechi ilikuwa nzuri. Yeah, mechi ilikuwa nzuri. Lakini changamoto kubwa ni kwa Mtanzania Mbwana Samatta hakupata nafasi.
Hiyo nafikiri itamuongezea hasira sana anavyoendelea kukaa benchi.
Wanasema ukiletewa mtu basi lazima ujitathmini. Kwa hiyo mshambuliaji mpya aliyesajiliwa amemletea changamoto Mbwana Samatta, lazima ajitathmini.
Leo umekuwa na sauti kama ya nani, ya mchungaji Gwajima leo.
Hatari kweli.
Aseme ni kweli kweli kweli.
Msema ni kweli, ni kweli kweli.
Ni kweli kweli kweli.
Maisha hiyo.
Imeisha kweli eh? Mungu ni mwema, Mkule naye mjua mimi leo ananipa hela. Mungu jamani, mbele naomba nimshuhudie. Mkule kanipa 10,000 leo. Mkule. Bwana Mungu akubariki hata mazoezi leo.
Na kameramani ana hela ya kula.
Jamani, asije akafanya nini?
Kameramani ana hela ya kula.
Ah, huyu nitagawana naye.
Buku tano tano.
Yeah.
Mzuka.
Mungu akuweke.
Fresh.
Mazoezi mbona hujaenda kufanya?
Zile dua za kweli. Mazoezi kazingua mtu hapa lakini mimi niko fit, nimefanya mazoezi.
Kazingua nani huyo?
Eh?
Nani?
Hiyo hela naomba ufanyie lamination.
Sawa. Mazoezi kazingua nani? Eh? Ah.
Bwana, kuna muuni mmoja amehamasisha watu watoke mazoezini asubuhi jana.
Alafu yeye
Yeye mwenyewe kakesha. Naona ka saa 11 hapo atakiwa amke saa 12.
kwa hiyo ndo kafelisha. Na akasema eti amesema kuna yani kuna adhabu.
Kafelisha lakini amefeli mwenyewe sasa. Kama kuna mtu
Kuna adhabu leo huu msala.
Adhabu ya
Watu ambao hawajaenda kufanya mazoezi, kwa nini watu hawajaamka? Kwa kuna adhabu. Kwa hiyo inabidi apewe, tupewe sisi apewe.
hiyo adhabu. Adhabu apewe yeye.
Kanuni inabidi zizingatiwe, na hizi kanuni kuna eneo linalohusu wanahabari, kuna eneo linalohusu habari za mahakamani, kuna eneo linahusu pia habari za siasa na propaganda, kuna eneo linahusu maofisa mawasiliano wanaotakiwa kutupa hizi habari pia.
Tuendelee sasa huku Chazi. Ndio. Tuendelee. Nafikiri unipigie tu tatu za haraka haraka afu huku unataja jina lako. Mimi naitwa Charles William, pale unapoongezea yale manjonjo yako. Twende tatu.
Wewe zishaenda kama 50, tatu za mwisho.
Sawa, tatu tu za mwisho. 1 2, afu unasema mimi naitwa Charles William. Twende, unapigia haraka haraka sasa pa pa pa.
Bana.
Nataka hivi, umeona hivi? Yaani unanipigia hivi Charles. Umeona hivi? Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa.
Sasa.
Tukutane tena kesho.
Sasa wewe Sanya, wewe umepiga tatu, mimi nishaenda 50.
Wewe unataka mimi nipige ngapi?
Kwa tayari hapa.
Wewe unataka nipige ngapi ili upige hiyo ambayo mimi naitaka?
Ungenipa mapumziko ili niende tatu za haraka.
Tatu tu ili si tuondoke.
Tatu za haraka.
Alafu huku na rekodi. Unaitwa Michazi William na yale manjonjo yako unayotiaga kwenye kipindi chako kiwepo.
Hakuna tatizo.
Twende.
Bana, mimi naitwa Charles. Hebu ngoja bana.
Ishi hapo hapo.
Njoo za kitandani.
Anataka za huku. Anataka za huku.
Za kitandani.
Inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi. Bwana, mimi naitwa Charles William Amani.
Mbona uendi chini?
Tunakutana good morning.
Baba.
Unaona mambo yako za nini 10?
Moja, piga 10.
Mimi sinapiga za kwangu tu.
5 tu basi.
Yes.
Huku unatangaza huku na jana ulikuwa unaangalia habari gani?
Afu nikimaliza napiga mengine namna hii.
Ulikuwa unaangalia jana habari gani? News ya jana ilikuwaje?
Afu kuna mambo mengine mengi mengi.
News ya jana ulikuwa unaangalia. Twende.
Twende.
1 2.
3 4.
Mbona ufiki chini?
Sasa chini yangu ni ipi?
Twende, inuka inuka inuka. Mshana Raymond, mshana.
Wewe sema taratibu wewe
Mshana unapiga push up sana. Njoo huku, njoo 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 hapa. Geukia kamera sasa. Twende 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 twende.
tena push up kamera tena.
Kaa hivi, kaa hivi. Njoo hapa, njoo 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 mshana. Mshana njoo njoo. Mshana mshana mshana. Twende, piga push up hapo. Chap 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 chap. Mshana 10.
10. Push up 10. Push up.
10.
Ili zoezi kati kwenye jeshini.
Twende. 1 2 3 4 5.
6 7 8 9
Sasa ongeza tu 5 hapo, afu kunajitaja lile jina lako ukioga kwenye kipindi.
10.
Naitwa Young King Young Moreto, huku unapiga hizo push up.
Hebu ongea kwenye mic kwanza.
Young King Young Morento, Rayvanny Mshana.
Aongee ukiongea. Msanya ongea ukiongea. Labda.
Twende sasa.
Tunataka tuondoke, si tunataka hizo tatu tu. Nimekupunguzia. Tatu tu. Huku unataja jina lako.
Young King Young Morento. Ngapi?
Tatu tu. Twende kazi. Nakukubali sana Mshana.
Unanijaza.
Twende kazi baba, tuondoke sisi. Naitwa nani na nani?
Kwa hiyo unapiga na linki.
Unapiga na link hapa. Mimi naitwa Raymond Mshana, Young King Young Morento.
Yo yo, wanajiita Raymond Mshana.
Sasa naenda chini kwanza.
Young King Young Morento.
Endelea. Rudia jina haijasikika vizuri.
Ndio, ya pili ya tatu imeisha. Wewe sikiliza.
Jordani 23. Mshana.
Twende tukacheze mpira.
Piga hivi sasa.
Twende tukacheze mpira.
Twende.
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 Wewe
Mshana umeamka saa ngapi?
Matebe.
Umeamka mwangalie jicho, mwangalie jicho.
Nishajinoa
Jicho mbona lifunguki?
Twende.
Jicho mbona lifunguki?
wewe fanya fitness, fitness, fitness,
Twende, twende kwa pamoja.
Nini?
fitness.
Twende, twende. 1 2 3 twende.
Twende, nini tena?
Twende.
Tunajiandaa kwenda mazoezini. Baada hapo darasa.
Mbona wewe haendi chini huyo?
Aendi chini wewe. Aibo.
Bwana imetosha bwana.
Yako.
Bwana
Pale kuna Ahmed Abdallah, the old school, kijana wako asije tena. Sanya, nimelala. Najua kuna mazoezi, kuna darasa, anakuja push up. Oh, anapiga push up yule.
kapiga.
Au amepiga push up eh? Ah, wewe Ahmed Abdallah, the school of art. Nam, wanasema nam, hii ni wanaita sport arena. Unapoona magwiji wa nenda kwenye sport wako.
Bwana, hii ni Wasafi Village, endelea kutazama, na this time nafikiri mazoezi leo imeshindikana na inabidi tuende darasani tukaendelee kupata somo ambalo lilikuwa linatufundisha sisi kanuni na vitu vya kuzingatia sana kwenye utangazaji. Kwa hiyo ni kitu kizuri na mimi nakwambia endelea kuitazama Wasafi TV, Wasafi Village, twenzetu darasani.
Sijui niseme ni mstaafu, lakini bado na taaluma yangu ya waandishi wa habari. Unajua waandishi wa habari taaluma zetu tunazikuwa nazo, hatuziachi. Hata nilivyokuwa DC mara nyingi walikuwa wananishtua shtua, mama, mbona unakuja kukaa huko, wenzio wako high table, shazoea kukaa kule. Kwa hiyo naenda napiga story na waandishi wenzangu mpaka mgeni rasmi akija ndio nakuja high table. Kwa hiyo ni mwandishi, lakini nimeshawahi kuwa mkuu wa wilaya katika wilaya kama 4 hivi. Nilianzia Korogwe, nikaenda Bahi, nikaenda Dodoma mjini, nikamalizia na Mvomero. Kitaaluma ni mwandishi wa habari, na kazi yangu ya waandishi wa habari nilianza mwaka 1987 mwezi wa pili tarehe 30, nikianzia Radio Tanzania. Na nakumbuka nilitokea TANESCO, nilikuwa karani, niko stores. Sasa kwa sababu kazi ya utangazaji nilikuwa naipenda toka nikiwa mdogo. Unajua sisi zamani wazee wetu walikuwa saa zote anashika redio akienda shamba, akikaa anakunywa chai mahali, anakula. Kwa hiyo na karedio kake pembeni. Sasa mimi babangu alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo ile kukaa na babangu akiwa na redio yake pembeni ikanifanya nipende sana mambo ya redio. Wakati huo nilikuwa mdogo mdogo sana. Kwa hiyo hata nilivyokuwa shule tukiwa tunasoma, kuna somo ambalo lilikuwa la Kiswahili kwa ajili ya kujifunza Kiswahili, lakini mnasoma. Kwa mfano nakupa wewe unasoma para moja, huyu anasoma para ya pili, huyu ya tatu, huyu ya nne. Ilikuwa ikifika zamu yangu mimi sikubali kuacha para moja. Nitaendelea, nitazisoma hata tatu mpaka darasa zima linipigie kelele. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kusoma. Nakumbuka ITV nilianza mwaka 95 mwezi wa 6. Kwa hiyo nikajoin pale ITV, nikawa nafanya kazi zangu ITV. ITV pale nilikuwa nasoma habari, mwandishi wa habari, nafanya michezo, nasoma jiji letu, naandika habari za biashara. Yaani nilikuwa kama kiraka fulani hivi. Kama mtu hayupo, na ndivyo inavyotakiwa kuwa kwa mwandishi wa habari. Usijikite kwenye kitu kimoja. Jaribu kujifunza kila unaloweza. Kama wewe ni unafanya michezo, kuna siku linaweza likatokea tatizo, mwandishi mwingine hayupo au msoma habari amepata tatizo kubwa.
Basi wewe unachukua tu ile karatasi unapiga habari. Kama kuna habari za biashara, mwandishi labda kapata tatizo, unaandika habari za biashara. Yaani ujaribu kuwa all rounder. Kwa hiyo nikawa nafanya vyote hivyo. Na niwaambie kitu kimoja, Wasafi ni chombo kidogo sana, lakini kinakuwa kwa kasi ya mwewe. Unajua mwewe alivyo na kasi. Mwewe akifika pale pop, yaani dakika mbili ameshaondoka. Ndio Wasafi inavyokuwa. Inakuwa kwa kasi kubwa sana. Sasa kukua kwenu huko lazima kuna watu wanakaa wanafikiria, mnawapa mitihani sana watu wengine, vyombo vingine, kwamba hawa ni vipi, mbona wenzetu wanakuwa kwa spidi kali, spidi ya mwewe. Kwa hiyo hilo mlitambue, na kutokana na kulitambua hilo basi muwe kwenye mstari. Mkiwa kwenye mstari, nyinyi mnafanya vizuri sana. Muwe tu kwenye mstari wa kufuata yale maadili, hamtatetereka hata kidogo, nawaambieni, na mtafika mbali. Sasa mna miaka mingapi? Miaka miwili. Imagine mna miaka miwili sasa hivi. Lakini mtu akitoka pap from nowhere akaisikiliza tu Wasafi kwenye on air, atafikiria Wasafi labda ina miaka 15. Alafu inawashinda hata wale wakongwe walioanza siku nyingi. Ukimwambia ina miaka miwili hawezi kuamini. Kwa hiyo iwapo sasa hivi ina miaka miwili, Wasafi ndio hii. Ikifika miaka 10 mtakuwa mmemaliza kitu, lakini na Baba Levo usiongee sana. Mtakuwa mmemaliza kila kitu, mtakuwa mbali sana, mtakuwa mbali sana. Sijui mtakuwa super brand ya aina gani. Mtakuwa mbali sana. Nilikuwa nimeanza na hasa vigezo vya mtangazaji bora. Unaposema mtangazaji bora, unafikiri anakuwa na vigezo gani? Kama nilivyosema, anakuwa anajali muda pia. Time management hiyo ndio ya kwanza. Lakini vile vile awe na mawasiliano bora, jinsi ya kuyafikia, yani ya kufikisha ujumbe kwa wale wasikilizaji. Mawasiliano bora ina depend, inawezekana na lugha pia, ana matamshi mazuri. Ndio maana sisi Wanyalu tuliokuwa tunatoka Iringa walikuwa wanahofia sana kutuajiri Radio Tanzania, kwa sababu anajua huyu badala ya R atasema L, badala ya rais atasema rais. Na hiyo inajitokeza sana kwenye vyombo vya habari vya sasa hivi. Wengi sana matamshi yanawapa shida mno mno mno. Na hii tukiacha iendelee namna hii, hata vizazi vyetu vijavyo watafikiri ndivyo Kiswahili kilivyo, kumbe tumepotosha sisi. Lakini pia mtangazaji bora awe na uwezo wa kufikiria nje ya box, yani awe anajiongeza. Anajiongeza, sio anatangaza tu kama kasuku. Yaani akianza tu pale anatangaza kama kasuku, kama script ameiandika hiyo ataisoma mwanzo mpaka mwisho, akimaliza basi. Awe anajiongeza. Na awe na uwezo wa kufanya mahojiano. Mtangazaji usiwe studio tu unatangaza basi, lakini likitokea lolote unaweza kufanya mahojiano, basi ufanye mahojiano ambayo yatakuwa ya maana zaidi. Lakini uwe na utulivu hasa kipindi cha shinikizo, shinikizo kama hili mlilonalo. Mimi nawasifu mmetulia, hata mkiletewa mic sasa hivi unaweza ukatangaza, si ndio? Unaweza ukatangaza vizuri sana kama vile hakikutokea kitu. Huo ndio utangazaji bora, kwamba uwe mtangazaji, uwe na utulivu wakati wa matatizo yoyote yanapotokea. Lakini uwe na kumbukumbu nzuri. Unajua kuna mtu anaweza akatangaza tu kama kasuku, alafu hata hakumbuki yeye mwenyewe alikuwa anazungumza kitu gani. Yaani baada ya dakika mbili ukimuuliza, baadaye ukimuuliza, wewe si umesema kitu fulani, anakuambia ah, sio mimi, wakati ni yeye amezungumza. Kwa hiyo unazungumza lakini pia unakuwa na kumbukumbu. Uwe na uwezo wa kufanya kazi yani kazi kwa wakati mmoja unaweza ukafanya hata kazi tatu. Unaweza huku kutangaza, huku ukaweka mziki wako, ukatengeneza tangazo, huku ukafanya nini, lakini huku unatangaza. Hiyo nadhani inakuwa shida kubwa kidogo kwa wenzetu wanaume. Mara nyingi mtangazaji always uwe na furaha, hata kama umekasirika namna gani. Wewe jitahidi tu ufurahi saa zote. Kwa sababu kama utakuwa umekasirika ukachukua hasira yako mpaka studio, utaharibu kila kitu. Unajua hasira zinachanganya. Kama umekasirikiana na mzee huko nyumbani au na nani, utakapofika getini mambo yako yote yaachie pale getini. Ingia kule ndani, umefurahi. Wasikilizaji yani wasikujaji kwamba huyu leo mbona yuko hivi. Kicheko chako au tabasamu lako hilo hilo siku zote usilibadilishe, hasa wale wa TV. Kama unasoma habari kwenye TV au unafanya kipindi chochote kwenye TV, tabasamu lako liwe lile lile. Whether umekasirika, umepigwa, hata kama umepigwa mpaka nundu, mradi tu nundu zile hazionekani, lakini wewe zungumza kwenye TV vizuri. Na Kama sisi kina mama, unatoka nyumbani, house girl kakutibua, mume kakutibua, watoto wamekutibua, yani kichwa kimevurugika, lakini vyote unaviachia getini. Ukifika pale, habari za jioni watazamaji wetu, yani kama vile akikutokea kitu, lakini mtu akikufungua hapa basi ni siri yako. Kwa hiyo always uwe na tabasamu. Lakini pia tupende kusikiliza wenzetu wanafanya nini. Wewe siku zote sikiliza na wenzio wanazungumza nini au wanafanya vipindi gani, wanafanyaje. Lakini hata TV, angalia TV za wenzio. Yaani hiyo ni muhimu sana kwa sababu pale unaweza ukapata idea wewe ya kufanya kitu. Kwamba hawa wamefanya hivi, mimi kwangu nikienda nikafanya hivi, ukaboresha zaidi, ukajiongeza, unaweza ukaja na kitu kizuri zaidi ya kwao. Kwa hiyo ni idea nzuri hiyo pia. Halafu watangazaji jamani, msisahau mizizi yenu. Roots. Roots. Nitolee mfano wa Kitenge Maulid. Anasafiri anaenda Marekani na anafanya interview kule, lakini anawaletea, anaripoti kutoka kule mpaka huku. Akiwa kule hazungumzi kama wazungu wa kule. Yaani hazungumzi niko hapa na anazungumza kama anavyozungumza hapa nyumbani. Hiyo ni roots, msisahau. Yaani popote mnapokwenda. Na mara nyingi vyombo vya habari vina mfumo wao wa utangazaji. Clouds wana mfumo wao, nyinyi nadhani mna mfumo wao, ITV wana mfumo wao, kila chombo cha habari kina mfumo wao. Na kama hamjaweka mfumo wenu wa utangazaji, inatakiwa sasa muweke. Ili mtu yeyote akisikia, yani anafungua tu redio kabla hata hujataja kwamba hii ni Wasafi, anajua hii ni Wasafi kutokana na ule mfumo wenu wa utangazaji. Kwa hiyo kama hamjaweka mfumo wenu wa utangazaji, uwekeni. Kwa sababu mimi nikifungua Clouds sasa hivi, yani kabla hujaniambia najua hii ni Clouds. Nikifungua hii radio sijui EFM, najua kabisa hawa ni EFM. Nikifungua Radio Tanzania ndo kabisa najua jamaa hawa Radio Tanzania. Kutokana na mfumo wao waliojiwekea, eh? Kwa hiyo na nyinyi lazima muwe na mfumo. Sasa hizo tunaita roots, msisahau. Popote utakapokwenda wewe mfumo wako ni huu wa Wasafi, unakuwa unaeleweka. Kwanza mimi niwapongeze sana Wasafi. Nawapongeza tena kwa sababu ya ubunifu wa vipindi vyenu. Wengine wana copy and paste. Na kwenye Wasafi sijamsikia mtangazaji anayemfuatisha mtangazaji fulani. Kuna redio nyingine kabisa unaanza kujiuliza huyu fulani yuko huku siku hizi? Kumbe kuna mtangazaji kamfuatisha fulani. Jibrandi mwenyewe. Jibrandi mwenyewe. Au kina Kitenge ambao sasa hivi wapo karibu Tanzania nzima. Wewe nenda Abudi, sijui nenda wapi, hizi redio za huko mikoani, kila mtangazaji wa michezo anatangaza kama Kitenge. Wanashindwa kujibrandi wenyewe na nyinyi mjibrandi wenyewe. Kwa hiyo mimi ni wasifu kwa hilo pia kwamba nyinyi mmekuwa tofauti. Nikisikiliza redio yenu sijasikia mtu kamfatisha mtu kwa sauti. Kamfatisha sijui nani kuzungumza mpaka unaanza kujiuliza huyu ni nani? Huyu Charles Hilary? Huyu ni nani? Hapana. Hilo sijalisikia. Lakini ubunifu wenu wa vipindi, mmekuwa na mmebuni vipindi vizuri sana ambavyo vimewafanya mkavuta audience kwa kipindi kifupi, mkawa na audience wengi sana. Ni kwa sababu ya ubunifu wenu wa vipindi ambavyo vinakwenda hewani. Kwa hilo nawapongeza sana. Lakini kingine ambacho ningependa kuwahusia, hii industry ni biashara yenye changamoto kubwa sana. Lazima muwe wavumilivu. Kuna wakati mnakuwa juu, kuna wakati mnakwenda chini. Sasa usiwe tu wakati mkiwa juu wewe ndio uone Wasafi. Lakini mkishakuwa chini uone sio Wasafi, uanze kuhangaika. Mara umeenda huku, umeenda huku, umeenda huku. Siri zote za Wasafi unazipeleka kwa wenzio. Hatujapata mshahara miezi mitatu, hatujapewa hiki, hatujapewa hiki, mimi kule Wasafi tayari nimeshachoka. Wakati Wasafi inafanya vizuri na inakujali, hukuwahi kwenda kusema kwa wenzio kwamba mimi jamani Wasafi inanijali. Mnajua mshahara wangu shilingi ngapi? Milioni 3. Uliwahi kwenda kusema namna hiyo? Hujawahi. Hasa unapata matatizo ndio unakwenda. Uvumilivu. Mimi nakumbuka ITV tulianza vizuri sana, tulianza pap, katikati tukayumba. Mshahara tulikuwa tunapokea robo robo wakati mwingine. Yaani ikifika mwisho wa mwezi mpaka tarehe 15 mshahara wa mwisho wa mwezi wanakupa robo. Kwa hiyo hata ikifika mwisho wa mwezi mwingine hata ukumbuki ule robo uliipata shilingi ngapi, uliipata vipi. Ishavurugika, lakini tulizoea. Ila tulikuwa tunaumia kweli kweli, lakini tulivumilia. Tulivumilia mpaka tukaja kwa mapenzi yako mwenyewe unaamua sasa naona niache ITV nikafanye mambo yangu.
Lakini sio kwa sababu kwamba ITV imeporomoka kwa hiyo nikimbia, hapana. Kwa hiyo uvumilivu, siri zenu za ndani, mambo yenu ya ndani yawekeni ndani, ya nje nje, ya ndani ndani. Mkiporomoka mnajijua wenyewe, mnakaa wenyewe, mnashirikiana wenyewe, mnaamua wenyewe mfanye nini. Kwa hiyo uvumilivu ni kitu kimoja cha muhimu sana. Kuna kitu hapa niliandaa, nitaka hivi nani mtangazaji hapa? Mimi naomba mtangazaji, watangazaji watatu. Nawaomba. Naomba watangazaji watatu. Ehe. Mwingine? Mwingine? Nyie wadada vipi? Mwingine? Aya, naomba tusikilizane. Alafu sisi wote naomba tusikilizane alafu tutatoa maoni yetu hapo. Nimeweka para moja moja tu. Haya. Nataka kuwaeleza kwamba kila kitu kina aina yake ya utangazaji. Na tuwe all weather. Tujitahidi hilo. Tuwe all weather. Wewe kwako ni nini?
Kibubu.
Kibubu. Ndio nitaka kibubu aichukue mwanamke.
Chukua mwanamke kibubu. Taarifa ya habari. Hey. Mtulie msikie taarifa ya habari.
Tusikilizane, wote watatu watasoma, kila mtu cha kwake. Para moja moja.
Hii ni taarifa ya habari kutoka Wasafi FM. Gang. Muhtasari wa habari. Kampeni za uchaguzi kwa mwaka huu 2020 zazidi kupamba moto. Gang. Kambi ya utangazaji ya Wasafi kumlazi. Kambi ya watangazaji ya Wasafi hapo kuna neno halipo. Umeandika kambi ya watangazaji ya Wasafi ya gumzo jijini, baadaye yawa. Okay. Kambi ya watangazaji ya Wasafi ya wagumzo jijini. Te. Na katika michezo, timu ya jeshi ya Ruvu Shooting yafanya kweli katika mchezo wake dhidi ya Yanga. Ruvu haiwezi kuifunga Yanga mama.
Utaifunga ndio utaona.
Tunaanza na habari za kitaifa.
Haya, mpe mwenzi. Msikiliza vizuri eh?
Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mgombea ubunge jimbo la Mpendae ndugu Salim Turki amefariki ghafla leo alfajiri huko Zanzibar. Tutawaletea habari kamili katika taarifa yetu ya habari hapo saa 2 kamili usiku.
Mimi Kibubu.
Kipindi ndio kinaitwa Kibubu.
Kipindi kinaitwa Kibubu, yes. Karibuni wasikilizaji wetu katika kipindi hiki cha Kibubu ambapo mtakuwa nami Mwanaidi Suleiman binti Suleiman kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibuni sana.
Jamani, mmenotice kitu gani hapa? Tofauti eh? Tofauti. Tofauti ya tone. Kwanza huyu angekataa kusoma hiyo habari. Angenikatalia. Angesema naomba muda kama dakika 3 hivi niipitie kidogo. Lakini yeye kachukua tu kaanza. Ndeng kibubu. Umeona? Alafu hii ya kwake haikuwa habari, ilikuwa ni muktasari. Muktasari, huyu kasoma habari. Lakini huyu kasoma muktasari. Muktasari wa habari unakuwa tofauti. Toni ya muktasari wa habari haiwi kama habari yenyewe. Toni ya muktasari wa habari inakuwa tofauti. Wewe umesoma habari, umeshasoma muktasari. Kwa hiyo sasa umesoma habari. Jamani sameheni, nimezoea kusoma na kuzungumza na mikono. Sasa hii mic ni kama vile
Mic hiyo ya Wasafi mama inanasa hata ungekuwa kwenye gari.
Okay. Unaona? Tunaanza habari kwa ufupi. Yaani tofauti. Kampeni za uchaguzi kwa mwaka huu 2020 zazidi kupamba moto. Hata kama mama alikuwa jikoni anapika, unamvuta asogee. Na huweki nukta kabisa moja kwa moja. Unaona? Kwamba unaendelea kwa sababu ni muktasari. Kambi ya watangazaji ya Wasafi ya wagumzo jijini.
Huo ni muktasari. Na katika michezo, timu ya jeshi ya Ruvu Shooting yafanya kweli katika mchezo wake dhidi ya Yanga. Unamvuta. Sasa nikisoma ile muktasari, yule bwana sasa ndo kasoma habari. Na habari aliyosoma huyu bwana ni ya msiba. Mmemwona amechangamka kama mimi niliyesoma muktasari? Hakuchangamka. Mmemwona amechangamka kama aliyesoma kibubu? Hakuchangamka. Kaona ile ni habari ya msiba. Sio habari ya msiba unaisema, hebu naomba. Habari ya msiba unaisema kama nilivyosoma muktasari. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba mbunge wa jimbo la Mpendae ndugu Salim Take amefariki dunia. Hasa kuna watu wanafanya hivyo. Wanafanya hivyo watu. Yaani yeye hajali hii ni habari ya msiba, hajali hii ni michezo, hajali hii ni hard news, hajali. Yeye vyote kwake ni sawa. Kwa hiyo hivyo lazima mvitenganishe.
Bwana Wasafi Village. Nataka nione watu wana have fun vipi baada ya masomo. Tumepata somo zuri, tunazidi kujinoa ndani ya Wasafi Village. Watu wanaelewa au ndo hivyo tu, baada ya masomo kuisha kila mtu anaendelea na mishe zake, afu inakuwa kama sielewi. Mwanangu Baba Naya. Kikiri kankan. Kikiri kankan. Kikiri kankan. Ngoja. Ngoja. Punguza sauti. Punguza sauti. Mchana, punguza sauti. Punguza sauti. Punguza sauti, punguza sauti, punguza sauti. Bwana wanangu hao hapa wana refresh mind, wanacheza wewe, ngoja kwanza. Nani? Punguza sauti hapa. Unaniangusha Saidi. Saidi hujui kupunguza hata sauti, Saidi hajui kupunguza hata sauti. Najua hivi vitu hivi hamna. Lakini jamani, wewe kaa kwa hapo. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
Tu kadi. Huyu ajalia tu kadi.
Nani?
Juma ajalia tu kadi.
Alikuwa na joka. Mshana katoka, mshana alikuwa na joka.
Lakini ngoja, ngoja, ngoja.
Tunaanza upya.
Mnacheza lakini somo mmelielewa pale chini somo.
Somo tumelielewa na tumefurahi. Tunamshukuru sana Beti Mkwasa kwa kuja. Tumejifunza mambo mengi na tutayafanyia kazi.
Kwa sasa hivi tuna refresh.
Tuko vizuri, tuna refresh.
Yeah, tuna refresh, tuko vizuri.
Naomba na mimi karata hapa. Hapa anapigwa mtu.
Karata ni mbili mbili, dau ni
Weka karata basi, wewe unahangaika na kila kitu. Weka karata.
Unajua kucheza? Unajua kucheza? Najua. 10,000 unayo.
Kuna watu wabovu wa vichunga. Kuna watu wabovu wa kuvaa vichunga. Alia, Dida, Alia, Dida, Calypso, Calypso. Jamani.
Cheza, cheza. Cheza hapo.
Tuanze mwanzo.
Wapi walidadi pale amepewa sita. Sitaki.
Special card.
Jamani, kama mnavyoona mtanange mzito sana wa karata hapo unaendelea. Huu mtanange ni mtanange mzito. Mosanya kaingia, Dida Shaibu pia yupo, Juma Lokole. Dida, mbona unaonekana kama umepigwa ndugu yangu?
Sijapigwa. Wewe umeona nani kapigwa?
Asi? Wewe usimalize sasa. Calypso unachiti, unachiti, unachiti.
Nani amelia kadi?
Mimi ya chini hapa, ya chini.
Wewe bwana, Mungu saidia.
wewe ukota basi.
Sasa naomba niongee.
Wewe
kula kwanza nne ndio ongee.
Sikie.
Kula nne Kula nne.
Weka kwanza. Acheni dharau.
Wanamwita Motown Sanya. We, yani Motown Sanya, Motown Sanya.
Tanzania. Namtaka Tambwe, Tambwe. Tambwe njoo. Njoo hata kama show inaanzia katikati. Tambwe, unajua kucheza karata?
Sana. Mimi Mnyamwezi kabisa.
Wewe Mnyamwezi? Haya, kamata mic kwanza.
Mic ya nini sasa? Hii mic tumefundishwa tuiheshimu, tusizoee, ndo tumefundishwa. E bana, kuna mtu anajokeri huko. Sasa Sanya. Sanya. E bana.
Naam.
Sanya vipi?
Njoo hapa, ingia ucheze.
Kufanyaje?
Kamata hizi, malizia mchezo.
Ah, hizo za kwako wewe.
Malizia sasa.
Hizo wewe malizia za kwako.
Wewe unataka kumalizia? Haya, ngoja niwaeke hapa.
Kadi moja jamani.
Ni mimi eh?
Kadi moja.
Wewe mwana si huyu.
Ah, cheza kisu, cheza kisu, cheza kisu.
Zamu yangu.
Cheza kisu.
Kadi moja.
Kadi ya chini, kadi moja.
Nani wewe umelia kadi?
Maliza, nimelia kadi. Na moja.
Na mimi na kadi.
Tulieni basi taratibu.
Na nne.
Kufichia.
Umfichia nini? Umfichia Dida katoka. Dida katoka. Dida. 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 Umemfichia, umemfichia.
Umemfichia.
Tena kwa sababu hii inabidi watoke wote wawili.
Wote wawili watoke.
Huyu Dida kwa sababu huyu hapa mwingine naye kamfichia karata, wanatoka wote wawili. Ndio sheria au unasemaje?
Kali hiyo. Waambie wana adhabu ya kuosha vyombo vya nyumba nzima. Kijiji kizima.
Kwa nini? Kwa nini?
Tunaosha vyombo jamani.
Wewe umetoka.
Kwa nini tunaosha vyombo kijiji?
Samani, samani. Tumekubaliana Dida na huyu hapa anatoka, si ndio?
Kwa sababu tumetoka kwenye kaya tunaosha vyombo. Ndio naosha vyombo. Amka.
Calypso toka hapo, shika mic.
Natoka sasa tunachanga.
Kazi yako sasa hivi.
Nimo bwana huyu ananisahau.
Sasa kazi yako shika mic, shika. Na mic nimekuachia.
Mabibi na mabwana, mtanange ndo unaanza.
Anza nani?
Mtanange. Naam. Kwa hiyo za kijiji kizima. Hamna kuiba karata. Haipandi juu ya joka Sanya, haipandi juu ya joka, relax. Haipandi. Mimi naona atayetoka anaosha vyombo.
Mimi kadi yangu ya hapa jamani.
Mimi kadi mkononi.
Wakala waito.
Hii hapa.
Usimalize sasa.
5. Motown anakunywa 5 pale.
Utajua kuja hii nyumba.
1 2 3 4 5. Che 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 rumba che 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 rumba che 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 rumba che che. Aha.
Wewe kwako kadi. Hizi nani? Sijui. Kamaliza.
Basi baba umetoka. Salumu. Presenter wetu ametoka na karata 90.
Naondoka na mic yangu.
Asante sana kwa kushiriki chumba cha karata. Kaoshe vyombo.
Asanteni. Oh, mimi nachimba.
Kizazi sana.
Au sio? Sawa.
Sasa mwanangu, kuna wageni wamekuja kwenye kijiji.
Wageni.
Wageni wa kijiji hichi wamekuja, wametuletea mazawadi zawadi manini, wanaingia sasa hivi hapa.
Kwa hiyo tuishi nao. Basi imeisha hiyo.
Kizazi.
Baba naye IC. Wewe mtu imara? Unapiga Snapchat? Oh, Ricardo. Story sawa zipo Ricardo, tunajua kwamba nisikilize. Nisikilize kwanza.
Alafu unajua kitaalamu unapokuta mtu amekaa anahadithia jambo mbele za watu kitaalamu, unapaswa umwache kwanza amalizane na hilo jambo.
Njoo kwanza.
Hebu angalia, hebu nikupe mfano moja, yaani mtu anapojisaidia haja ndogo. Yaani tuende kisheria au vipi?
No, nataka tuongee mara moja.
Usimkatishe. Haja ndogo.
Mara moja njoo. Kitaalamu nishamchukua kiakili huyu.
Ya.
Unajua tuko village eh? Na village kuna watokea watu tofauti tofauti wanakuja wenye vipaji, au sio? Na umeona hii kitu hapa?
Kule tale, umeona tale kule? Tale, umeona tale kule?
Nimemuona.
Mheshimiwa mbunge.
Wana wameua au?
Wamepatia sana. Unajua kuna mtu maana ya mtu kuchora
Hata kama hajakupata wewe, ila aje kwenye uwasilia wako. Kwa wote ukiangalia hawa wamepata uwasilia wao.
Hizi picha ni kali sana, si ndio? Sijaona mtangazaji yoyote wa Wasafi.
Unajua ukitaka kuanza jambo lazima uanze na wenyewe wanasema kwa kuwa wamefocus biashara, nimeelewa maana yake nini, kwa nini wamefanya hawa ndio vioo vya jamii. Hawa ndio top sasa Tanzania. Kwa ukianza na top, rahisi ya chini nao kupendezwa na kazi zenu mnazozifanya.
Mimi hapa ndo mchoraji wa hizi picha. Kama unavyoona picha hii ni ya Diamondplatnumz. Hii picha nilitoa katika akaunti yake ya IG. Nilichora nikaitengeneza. Alafu kwa sababu anajiita Simba.
Mwanangu shika nyingine hapo.
Alafu kwa sababu anajiita Simba, nikaona nimwekee na idea hapa hivi ya mnyama Simba.
Hii kazi tuitengeneza ile kipindi ya ile Amwezuchu amekuja pale Mlimani City. Tulitengeneza kwa ajili ya kwenda kumpa zawadi, lakini tulishindwa kuonana naye. Nafikiri kama uliiona
Oh, hii ni kama zawadi mmewatengenezea.
hii hapa tulienda nao pale Mlimani City, lakini ilionyeshwa kama tumeinua hivi. Ndo pale tulipata idea ya kuwafanyia na hawa kazi, maana tulionyesha yani ilionekana kuwa wali appreciate na kamera iliview, tukaona hichi ni kitu ambacho kikubwa, ni fursa kwa Wasafi, yani wana support kazi na
Bwana, hii ni Wasafi Village na kuonyesha tu hawa wauni bwana wameona da, ngoja tusogee Wasafi Village ili waweze kuonyesha kile kipaji ambacho wanacho. Na hizi picha sio kwamba wamezichora muda mrefu. Umeona hii style ya nywele ya Rayvanny ni ya juzi tu hapa. Kwa hiyo zinaonyesha ni picha zimechorwa muda sio mrefu sana. Sema wana wanasema mmekuja Wasafi Village wakajua mnakuja na mapicha ya Wasafi wa watangazaji wa Wasafi, inakuwaje hii sasa?
Brother wao wasijali kwa sababu ni kitu ambacho sisi ndo tunakifanya, sio kamilifu, na pia tunaweza tukifanya kwa muda wowote na saa yote, maana mimi ndo mchoraji afu ndo mtengenezaji wa frame.
Au vipi? Kwa hiyo tutegemee. Haina noma wanangu.
Kabisa mtegemee tutafanya kitu kama hicho.
Haina noma. Bwana, mapicha haya hapa, Queen Darling huyo hapa, anaitwa Viva ni boy, anaitwa Lava Lava Love Bite, sexy sexy. Bwana, simuona hata Rayvanny nani Lava Lava ni juzi tu hii style ya nywele bwana, fresh. Nipe nyingine. Huyu anaitwa Mama Dangote, yuko na Tifa, yani mtu na bibi yake hapa. Wauni wamepatia kabisa vizuri. Huyu si Mbosso Khan huyu? Hebu mlete Mbosso Khan hapa tumuone. Tuone kabisa kitu ni kizuri kabisa. Mbosso Khan huyu hapa huyu. Mbosso Mushedede style yake ile anapenda kuweka kikoti kwa hapa juu hivi kama anakishikika baridi. Huyu anaitwa Mendez, yuko na mtoto wake hapa. Unaona kabisa ni full, yani yule yule Mendez tunaijua mimi ndo huyu hapa. Bwana wanangu mmepatia kinoma. Mheshimiwa mbunge.
Kabisa mbunge huyu ni Babu Tale.
Mbunge Babu Tale kiheshima kabisa. Hiki kaa pale ofisini kwake ameshachukua ubunge pale Morogoro vijijini pale, basi shughuli.
Kabisa ndio maana tumeidesign tukaweka saa hapa.
Muda unatembea
Kabisa muda unatembea hapa tumeweka saa, afu saa ni ya kweli na inasema kama unavyoona huku nyuma ni mashine na inatumia betri.
kabisa.
Kwa hiyo una set majira nini ifanye.
Umenipendelea sana.
Ndio maana tumeitengeneza.
Si mheshimiwa.
Kabisa huyu ni mbunge mtarajiwa. Yaani picha ni ndogo lakini imeshiba idea. Kwa kazi kama hizi kwa mtu yoyote ambao anahitaji pia tunafanya. Kwa namba za simu ni 0745 065987. Alafu pia tunafanya kazi pia za rangi pia, yani pia kutoka kuacha idea ya uchoraji wa penseli, pia tunafanya idea ya uchoraji wa rangi, alafu pia tunatengeneza graphics.
Wametaja namba zao za simu, unaweza ukawacheki WhatsApp, unaweza ukawapigia simu, lakini pia unaweza ukawacheki Instagram kama nao unataka picha kali kama hizi. Ila next time wametuambia wanatuletea picha za watangazaji media wa Wasafi Media. Kwa hiyo tunazitegemea hizo picha ili tuje kuonyesha kweli mna mauwezo, au sio? Bwana, mimi nashukuru sana wanangu. Karibuni sana Wasafi Village. I hope mtapata kila kitu fresh eh.
Kabisa kaka.
Haina noma wanangu. Mimi nachimba basi.
Yeah, poa poa kaka.
Poa poa.
Hii inaitwa beach soccer. Mwamba Kachilo on this one. Ubavu hapa. Unamwona Baba Levo hapo na Dida Shaibu. Watu wamekuja kwenye beach soccer wamependeza. Baba Levo, acha ushamba wewe. Inakuwaje?
Mimi niko vizuri. Kwa kifupi ni kwamba niko hapa Kwa lengo moja tu, kuhakikisha napunguza mafuta, napunguza kitambi na akili inakaa vizuri.
Wese.
Yeah.
Napasha.
Una hema hivyo?
Si mchezo, nilikuwa nakimbia.
Sasa mbona bado kwenye mchezo unavaa miwani?
Kwa sababu macho yana matatizo.
Macho na matatizo kidogo. Wewe unamjua refa wewe? Refa Ruenyagila waga anachapaga mapenzi lakini leo kaachana nayo.
Haya, twende Chazi.
2, 1. Haraka haraka, speed, speed, speed.
1, 2, 3. Tunatafuta mshindi pale. Amigel amekwenda sambamba. Amigeli Ali namba 2, Mashamshamu namba 3, namba 4 Sport. Jamani, mgahawa ndo umefika wa mwisho, na yeye alisema ndo anajua kukimbia mbio. Hapana. 1. Tunahesabu tena 2. Tunasema 3. Haya, twende pale Mkule winga. Haya wewe, huyu Joje Mbangile nani? Hapana. Hapa sijajua mshindi ni nani hapa. Ah, ngoja ngoja. Nimeona kama kuna watu wawili. Hapana.
Mimi hapa.
Kuna watu ngoja ngoja ngoja.
Ndio ananisukuma, amesukuma.
Amekusukuma wapi?
Amesukuma.
Ngoja ngoja. Sikiza, tunarudia kwa wanaume, tunarudia round kutokea hapa kuja kule. Wanaume, wanawake tumepata mshindi ni Amigel, wanaume naona bado
Picha za video zimeonyesha
hapana. Tunarudia hii wanaume. Naomba nisogee kule. 1, 2, 3. Haya, twende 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 twende. Twende pale. Mama Juma Lokole anaweza kashinda huyu. Mshindi wangu ni huyu hapa. Mshindi wangu ni huyu hapa. Mshindi ni huyu hapa. Mshindi ni Chaz. Mshindi ni Chaz. Mimi ninavyoona mshindi ni Chaz.
Ni kweli kabisa.
Chaz ndo mshindi wetu.
Hamna haja ya kushinda.
Baba Levo unasukuma wenzako.
Hakuna haja ya kushinda.
Amesanda, anasema ameumia, anapiga simu ili aje abebwe. Imeisha hiyo.